Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi namshukuru Mungu sana kwa namna anavyoendelea katikati ya giza hili. Bado namwamini Mungu sana na bado nitakaa sana kumuomba sana. Yeye aliweza kunisaidia, yeye aliweza kuniponya na maumivu mengi, yeye aliweza kunitoa katika ulevi, katika uzinzi. Bado nitamwamini sana. Lakini kuna jambo nilitamani niongee nawe, mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, kwamba chochote ambacho unakifanya mwanadamu, iwe ni wema iwe ni ubaya, kina malipo yake. Lakini ukifanya ubaya utalipwa sawasawa na ubaya unaofanya, hata kama utalipwa kwa kuchelewa. Ukitenda wema utalipwa sawasawa na wema ambao unaofanya. Kuna kitu ambacho kimezidi kuniumiza sana katika dunia sasa, kwamba dunia sasa tunaishi watu kwa ajili ya kukomoana au kuumizana. Yaani kuna mtu anapenda tu kuumiza mwenzie, yani anapoona wengine wanapitia mateso, yeye moyo wake unajisikia raha na kusema sawa, nimewakomesha hawa. Hatuwezi kupingana na wewe kwa sababu nayo ni Biblia. Ilisema nyakati za mwisho watu watakuwa ni kujipenda wenyewe na kupenda nafsi zao kuliko watu wengine. Kwa hiyo tunajua ni tupo wakati wa mwisho, lakini bado tunamshukuru Mungu sana kwa yote ambayo yanaendelea na tukutukuta. Bado hatujakata tamaa ya kumwamini Mungu. Mioyo yetu bado ina imani kubwa sana na huyu Mungu aliweza kutusaidia. Mioyo yetu bado inamwamini Mungu sana kwa namna yoyote. Lakini mimi nikusisitize, mtu wa Mungu, uwe na cheo usiwe na cheo, ukiishi kwa kumuumiza mwingine, ukihisi kwamba unamkomesha au unawakomesha watu ambao wapo jirani naye. Nakumbuka babangu aliwahi kuimba nyimbo, mwenye ndoto kubwa, mtu mwenye ndoto kubwa lazima atapitia wakati mgumu sana ambao utawaharibu watu ambao wamemzingira. Sasa kupitia dunia tunapoishi sasa hivi, waovu wanajitahidi sana kuwavizia wenye haki ili kuinyonya haki. Watu wa Mungu, tupo wakati wa mwisho. Lakini usitende ubaya ukihisi huo ubaya hautolipwa. Hata kama utachelewa kulipwa, lakini amini utalipwa huo ubaya. Biblia inasema chochote akipandacho mtu atakivuna. Haijalishi ni kwa miaka mingapi, haijalishi kwa muda gani ambao utalipwa hayo mateso ambayo unawafanyia watu wengine, haijalishi huo ubaya ambao unamtesa mtu, wewe unafurahia kiwango gani, lakini jua Mungu yupo aliyeweza kutuokoa. Kumbuka, aliyeweza kukuumba ukawa hivyo ndio anayeweza kuondoa uhai wa watu wengine. Sasa kuwepo kwako hai, usifanye uhai wako ukatumiwa na adui. Mimi nikusii kwa jina la Bwana wa majeshi. Kumbuka hii duniani tunapita. Usifanye kitu kwa ajili ya kumuumiza mtu. Usifanye kitu kwa ajili ya kumkomesha mtu. Fanya kitu kwa ajili ya kwamba hiki nafanya kwa ajili ya nafsi yangu, Mungu atatukuzwa. Fanya kitu ambacho Mungu atatukuzwa na wanadamu watakufurahia kupitia hicho kitu. Usifanye kitu kwa ajili ya kumfurahisha mwenye mamlaka. Usifanye kitu kwa ajili ya kujifurahisha nafsi yako angali wengine wanaumia kwa sababu ya ubaya. Fanya jambo jema, usifanye jambo baya ukihisi kwamba unamkomesha mtu. Mimi nakusihi tu kwa sauti ya upole sana. Lakini maneno haya naamini Mungu atayafanyia kazi kwa muda wake na wakati wake. Neema ya Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nawe. Amen.